Nikatoa hela yote. Siku ya kuvunja madhabahu ilikuwa Jumamosi, madhabahu imeletwa hapa, ndio ile pale baba akaniombea. Usiku kama saa 6 nikasikia kama tumboni kuna kitu kinauma, yani niliumwa, nilitapika siku nzima, nilitapika kwa kweli, nilitapika sana. Asubuhi majirani zangu wakasema unaumwa? Nikasema hapana, nyie kwanza niacheni. Hata kuongea na simu nilikuwa siwezi. Simu nilitupa, yani kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mpaka Jumatano natapika na kuharisha, natapika na kuharisha kwa kweli. Jamani, tutengeneze madhabahu, tuvunje madhabahu kwa kweli. Nilimuona Mungu, nilimuona Mungu kwa kweli.
Sasa unajua shida watu wengi, unamsaidia yeye, unamsaidia anakuona ndio mwenye shida. Hivyo ndio vizuri eh? Mimi ningekuwa na shida Loisi, ningekwambia niletee fedha, sio sawa? Niletee nini? Hizo fedha nanunua masuti huko Tunduma makubwa makubwa na marefu marefu. Navaa. Lakini kwa nini sitaki hizi? Ninaelewa umekuja hapo unataka majibu ya maisha yako. Iko swali umejiuliza kwa muda mrefu. Ndio maana mimi sipendi kumdanganya nani? Kumdanganya mtu. Sasa leo angalia kitendo cha kuvunja madhabahu. Wewe siku nzima mtu siku tatu. Hivyo ndio vizuri. Sasa mtu mwingine unapomsaidia fanya hiki anakuona una shida, wewe ndio una shida. Kila mtu akikwambia wewe kwenye bahasha 5,000 naenda kuvunja madhabahu. Hey, 5,000. Sema unajipatanisha na madhabahu, sio kuvunja nini? Kuvunja nini? Kwa hiyo ukitaka angalia kwenye ukoo nani amefanikiwa, kwa nini tunakwama, kwa nini tunafanya hivi, ujue ni roho ya nini? Ya madhabahu. Hata maisha ya kufa mapema, kuna maisha mengine kwenye ukoo wote ni kujifungua kwa pale.